Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله ملك الناس إله الناس، قدم نبينا على سائر الناس وسقانا منهم أعذب كاس. أما بعد، أولا أوصي نفسي وإياكم عن اتقوا الله، لأنه قد فاز لمن اتقاه. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kumsalia ama sala na salamu ziende kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini jambo la tatu niwahusie nyinyi pamoja na kujihusia mimi katika nafsi yangu na nafsi zenu kunako jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao wameweza kufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jumaa yetu mubarak tutaweza kuzungumzia maudhu ambayo tumeweza kuiteua ikisema ya kwamba manil bakhil, ni nani bakhili? Sijataka kuzungumzia ama kumzungumzia bakhili yule ambaye huenda anashindwa kutoa pesa yake kwa ajili ya kufanya kitu fulani, ama ni mgumu wa kutoa pesa yake, ni mgumu wa kufanya maendeleo yake mwenyewe binafsi kupitia pesa yake. Lakini bakhili ambaye namzungumzia hapa ni bakhili ambaye Aisha radhiallahu anha lamma dhahabat inda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kipenzi chetu, mama yetu, mama wa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipokwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza kunako bakhili, na Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu ya kwamba albakhilu man dhukirtu alayhi wa lam yusalli alayya. Na ndiko hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari ama Abu Huraira akisema ya kwamba imeangamia pua ya mtu ambaye dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, imeangamia pua ya mtu ambaye ninatajwa mbele yake walam yusalli alayya, na hajawa ni mwenye kuniswalia mimi. Hayo ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo tunaanza na hadithi ya awali ambayo Aisha radhiallahu anha alipokwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, Mtume wa Allah, ni nani bakhili katika umma wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na Mtume akajibu ya kwamba albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye ninatajwa ama nimetajwa mbele yake na hajaweza kuniswalia mimi, kwa kusema ya kwamba Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuweze kuepukana na ubakhili ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizungumzia, na tuweze kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kama ambavyo tumeweza kuelekezwa na yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii. Lakini tukumbuke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu akisema ya kwamba ya ayyuhalladhina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiko Allah subhanahu wa ta'ala akawaita waumini kwa kusema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeweza kuamini, sallu alayhi wa sallimu taslima. Na ndiko Mtume alayhi salatu wassalam akasema ya kwamba katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari fi musnadihi akisema ya kwamba man salla alayya wahidatun Mwenye kuniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi ashara, Allah subhanahu wa ta'ala yuwamsalia juu yake mara 10. Hivi ni kitu gani ambacho tunakihitaji zaidi ya kwamba kuswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mara 10 kwa sisi kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara moja? Na swala yetu kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni kusema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ama katika hadithi ambayo imekuja ikisema ya kwamba swala ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo tunamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na mtume ama nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ama alayhi salam, kwa kusema kwamba Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hivi ndivyo ambavyo namna ambavyo tunatakiwa kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam ili tuweze kuepukana na ubakhili ambao Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kuzungumzia. Ndugu zangu katika iman, tukumbuke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kusema kwamba yeye pamoja na malaika wake wanamswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Basi sisi kama waumini ambao tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, mshairi mmoja akisema ya kwamba ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kullu nnasi tuladu thumma tafna, kila mmoja ama kila mtu yuwazaliwa kisha yuangamia. Na tunajua ya kwamba kila yule ambaye anazaliwa lazim juu yake kuweza kufikwa na umauti, na hii ndio maana ya mtu kuangamia. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kuzaliwa, ameweza kuondoka duniani, lakini mpaka leo tunabaki tunataja jina la Mtume alayhi salatu wassalam, na ni wajibu juu yetu kumswalia pindipo anapotajwa Mtume alayhi salatu wassalam. Akaendelea kwa kusema ya kwamba wa wahdaka anta miladul hayati, na wewe peke yako ndo mzaliwa ambaye maisha yetu yote ni mtu mwenye kuzaliwa. Kwa maana ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hatujui, tunajua ya kwamba ameshafariki, lakini uhai wake umebaki kwetu sisi kwa kumtaja majina yake. Ni tofauti na watu wengine ambao walikuwa ni mashuhuri, ambao waliitikisa dunia vile ambavyo inatikiswa dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaondoa katika mgongo huu wa ardhi, leo hii wameweza kusahaulika. Kuna Firaun alayhi laana, kuna Harun ama Qarun ambaye aliweza kuitikisa dunia, lakini leo hii wameweza kufariki na wameweza kusahaulika. Lakini anbiya, wale manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao mpaka leo tukisoma Qur'ani tunasikiza visa vyao, Mtume alayhi salatu wassalam ambaye mpaka leo tunazisoma hadithi zake, jitihada yake ambaye aliweza kuifanya kwa kuisimamisha Uislamu, ndio ambao wakati huu jitihada hizo tunazitumia sisi kumtaja yeye, kutumia sheria zake ambazo aliweza kuzileta na kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutuamrisha. Lakini mshairi huyu akaendelea kwa kusema ya kwamba wa kullu nnasi tudhkaru thumma tunsa, na kila mtu yuwatajwa kisha anasahulika. Nadhani tunafahamu ya kwamba kuna watu ambao wameweza kutajwa, kuna watu ambao tuliwataja, lakini katika ulimwengu huu wa dunia waliweza kuondoka na sasa tumekwisha wasahau. Lakini wa dhikruka anta baqin fi salatin, lakini utajo wa Mtume alayhi salatu wassalam umebakia kwetu sisi katika kila nyakati za swala, katika kila swala ambayo utakayoiswali, aidha iwe ni swala ya wajib ama ya faradh, aidha uswali swala ya sunna, aidha uswali swala ya kumswalia maiti, lakini kumbuka ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ni lazima uweze kumswalia katika swala zote hizi. Mtume alayhi salatu wassalam lazima uweze kumtaja katika swala zote hizi. Na tukumbuke ya kwamba swala ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama ambavyo wanachuoni wanasema ya kwamba si lazima uweze kuwa na udhu. Tukiachana na kitengo, wakati mtu yuko katika swala ni lazim juu yake awe na tohara, awe na udhu, lakini kuna nyakati ambazo huenda hauko na udhu, lakini Mtume alayhi salatu wasalam ameweza kutajwa, ni wajibu juu yako kuweza kumswalia kwa kusema ya kwamba Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ndugu zangu katika imani, Katika kitabu cha Ibn al-Qayyim ambaye anazungumzia kisa ambacho kinamzungumzia sahabiyul jalil Hudhaifa ibn al-Yaman, ambaye Hudhaifa ibn al-Yaman aliingia katika sehemu ambako alikuwa ama alikuwapo Umar ibn al-Khattab ridwanullahi alayhim ajma'in, alayhim min Allah sahaib ar-rahmah wal maghfirah war ridwan. Alipoingia Hudhaifa ibn al-Yaman kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum ridwanullahi alayhim, akaulizwa ya kwamba kaifa asbahta ya Hudhaifa ibn al-Yaman? Na Hudhaifa ibn al-Yaman akajibu ya kwamba asbahtu uhibbu al-fitna wa akrahu al-haqq wa usalli biduni wudu wa liya shay'un alladhi Allahu ma indahu. Akasema ya kwamba nimeamka nikiwa ninaipenda fitna. Na tukumbuke ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kunako jambo la fitna ameweza kuzungumza ya kwamba fitna hii ni mbaya zaidi kuliko yule mtu ambaye anaua. Lakini akasema ya kwamba asbahtu uhibbu alfitna, nimeamka mimi ninaipenda fitna, wa akrahu alhaq, na ninaichukia haki, wa usalli biduni wudhu, na ninaswali mimi bila ya kuwa na udhu. Na akaendelea kwa kusema ya kwamba nina kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni hayuko nacho. Na ndiko Umar ibn Khattab akakasirika, akasema ya kwamba kafarta ya Hudhaifa ibn al-Yaman, umeweza kukufuru ewe Hudhaifa ibn al-Yaman. Lakini kwa bahati nzuri Ali akaweza kuingia ridwanullahi alayhi, masahaba hawa akaingia na kumwambia ya kwamba kaifa anta ghadban ya Umar ibn al-Khattab, hivi ni vipi wewe una hasira ama una hasira ama umekasirika wewe Umar ibn al-Khattab? Akamwambia ya kwamba amekuja Hudhaifa ibn al-Yaman akasema maneno ambayo ameweza kuyasema, na ndiko Ali ibn al-Khattab akasema ya kwamba hajakosea chochote Hudhaifa ibn al-Yaman. Kwa sababu gani? Qala annahu asbaha yuhibbu al-fitna, amesema ya kwamba yeye ameamka anapenda fitna. Tukumbuke kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu pamoja na watoto wenu ni fitna. Na huyu ameamka ya kwamba anapenda watoto wake, anapenda mali, kwa hiyo huyu anapenda fitna, na si kwamba amesema anapenda fitna kwa kufitinisha watu, bali anapenda fitna kwa kuwapenda watoto wake na kuzipenda mali, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesifia mali pamoja na watoto katika Qur'ani tukufu kwa kusema ya kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna. Akamwambia kwamba faqala annahu asbaha yakrahu alhaq, ameweza kuamka huyu akisema ya kwamba anaichukia haki. Kwa nini anaichukia haki? Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu akisema ya kwamba wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kitakapokufikia kifo chako. Al-yaqin bi maana al-haq, hapa yaqini ama haki imeweza kuzungumzwa kwa maana ya mauti. Na ndiko Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, muabudu Mola wako mpaka itakapokuja kufikia wewe yakini. Yakini ni nini? Ni haki. Na haki ni nini? Haki ni umauti, ambao tunafahamu ya kwamba kila mmoja lazima aweze kufikwa na umauti, na umauti ni haki ya kila mmoja kuweza kufikiwa. Ndugu zangu katika iman, hizi ndio dalili ambazo Ali aliweza kuzitumia kwa kumwelewesha Umar ibn al-Khattab kutokana na maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman ambaye aliweza kuyazungumza. Lakini akaendelea kwa kusema ya kwamba amesema ameamka yeye akiwa anaswali bila udhu. Fala salata liman salla bila udhu, hakuna swala kwa yule ambaye ataiswali bila kuwa na udhu. Lakini huyu amesema ya kwamba anaswali bila udhu kutokana na kwamba anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam si lazima kuwa na udhu, lakini ni inapendeza zaidi kuwa na udhu kwa nyakati ambazo utakuwa hauko katika swala. Kwa hiyo huyu wamswalia Mtume alayhi salatu wassalam, lakini tukumbuke ya kwamba katika hii uswaliaji wake wa Mtume alayhi salatu wassalam anatokana na kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam ambaye alisema ya kwamba yeye yule mtu ambaye ni bakhili ni yule ambaye anataja yeye Mtume alayhi salatu wassalam juu yake na wala asimswalie. Akaendelea kwa kusema ya kwamba Hudhaifa ibn al-Yaman ya kwamba yeye ana kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu yake hayuko nacho. Na tunajua ya kwamba ni kitu gani ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hayuko nacho.
Na tunajua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutupatia sisi kila kitu tunachokihitaji. Kila kitu ambacho wewe unakihitaji ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia. Unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie riziki, yeye ndiye mwenye kukupatia. Unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo yako, yeye ndiyo ambaye anaweza kukuondoshea. Na wewe unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anakutekelezeshea kila kitu ambacho unakihitaji. Lakini ni kitu gani ambacho huyu mtu yuko nacho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko nacho? Akasema ya kwamba mimi nina watoto, mimi nina mke, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko na mke wala hayuko na watoto. Na tunachukua dalili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema ya kwamba qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kama hakuzaa kwa maana ya kwamba hayuko na mtoto. Na tukumbuke ya kwamba Allah yeye ndio wa pekee na ndio ambaye yuko pekee na hakuna wa pekee zaidi yake. Hawezi kuwa na mke. Na tunafahamu ya kwamba sisi tunasema tunaweza kwa sababu tuna wake. Mwenza ndo mtu ambaye ni wa mbadala kwako wewe, na huyo ana mke na ana watoto, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko na vitu hivi. Tukumbuke ya kwamba sehemu maalum ambayo tunakuwa tunataka tuichukue katika kisa hichi ni ile swala ambayo alikuwa akiiswali bila ya udhu, na swala hii ni swala ya kumswalia Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam kwa kusema ya kwamba Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika khutba yetu ya pili tukizungumzia mtu huyu ambaye Mtume alayhi salatu wassalam alisema kwamba yeye ni bakhili, na tukichukua hadithi ya Ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha alipokwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam na kumuuliza kunako mtu bakhili, na akasema ya kwamba albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Na tukichukua dalili ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu akisema ya kwamba raghima anfun rajulun dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Na tukichukua dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wasiyati ilaykum ayuha alikhwa wa ayyatuha alakhawat, wasia wangu kwenu nyinyi ndugu zangu katika iman, ahibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mpendeni bwana mtume alayhi salatu wassalam. Fala ahadun indakum siwahu, hakuna yeyote kwenu nyinyi wa kumpenda isipokuwa yeye peke yake. Wasallu alayhi wasallimu taslima, na mswalieni mtume alayhi salatu wassalam, na sala zenu ziende kwa mtume alayhi salatu wassalam, na amani zenu ziweze kwenda kwa mtume alayhi salatu wassalam, na swala zenu ziende kwa mtume alayhi salatu wassalam, ukweli wa kumswalia kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuweze kumsalia. Aqimu shari'atikum, simamisheni sheria zenu kupitia sheria ambazo mtume alayhi salatu wassalam ameweza kuja nazo, kupitia hadithi ambazo ameweza kuzizungumza mtume alayhi salatu wassalam, kupitia as-sahaba ridwanullahi alayhim, kupitia masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, radhi za Allah ziwe juu yao. Tusimamishe sheria zetu, tufanye kila kile ambacho tumeambiwa tuweze kufanya, min halalina wa haramina, kutokana na kile kilichokuwa cha halali tuchukue kwa mtume alayhi salatu wassalam, na kile ambacho kilichokuwa cha haramu kwetu sisi pia tuchukue dalili kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam. Hatuwezi kusema jambo, hatuwezi kuhalalisha jambo, hatuwezi kuharamisha jambo bila ya kurudi katika hadithi ya masunanu nabi sallallahu alayhi wasallam.
Bila ya kurudi katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, bila ya kurudi katika sunanu nabi sallallahu alayhi wasallam, katika sunna za bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Aqimu shari'atikum, simamisheni sheria zenu, min babi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, min tariqi nabi sallallahu alayhi wasallam, kupitia mlango ama sehemu ambayo Mtume alayhi salatu wasallam ameweza kutuelekeza, kupitia njia ambayo Mtume alayhi salatu wasallam ameweza kutuambia tuweze kupita. Fa in nahnu fa'alna hakadha, ikiwa sisi tutafanya mambo haya kwa kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam na kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam, najauna fi tariqi llahi subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tumeweza kufuzu, tutakuwa tumeweza kufaulu kupita njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tumeweza kufaulu kupitia njia ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo tumeambiwa tuweze kupita. Ndugu zangu katika iman, na hii ndio saada katika dini yetu, na hii ndio ambayo inatupelekea tuweze kufaulu katika dini yetu, na hii ndio inatupelekea sisi tuweze kuongoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufata yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kutuamrisha, kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kufata yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kutuelekeza, kwa kufata yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kutuamrisha, kwa kufata yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kutuambia tuweze kuyatekeleza. Ndugu zangu katika iman, yote haya tukiyafanya, saufa nafuzu fi daraini, tutaweza kufuzu katika sehemu mbili, ambazo sehemu hizi mbili darul akhira, katika sehemu ya akhira, katika makazi ya akhira, lakini katika darul dunia, katika makazi ya dunia, katika njia ya dunia, katika sehemu ambako tunaishi hivi sasa katika dunia yetu hii, tutaweza kufaulu, lakini pia tutaweza kufaulu katika makazi ya akhira kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.